Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, insha Allah taala ni ujumbe muhimu hasa kwa ajili ya wakazi wa Pwani, hasa Mombasa. Najulikana kama Ishaq Sasaka, mwanaharakati wa da'wa kutoka Kitui County, na lengo na makusudio ya kufika katika mji wa Pwani, jambo la kwanza kwa ajili ya harakati za da'wa ambayo inapatikana kule nyumbani. Nashukuru sana hasa kundi la da'wa ambaye ilitoka Mombasa kuja kwa ajili ya da'wa sehemu za Ukambani, inayojulikana kama Jumuiya ya Da'wa ya Uislamu, ambayo wanapatikana Mtopanga Mombasa, pale Mewa Rehab opposite Posta, ndio kuna ofisi zao za harakati ya da'wa. Ni kundi ambayo ilitembea katika mwezi wa Shaaban kufikia Ramadhani 15 za mwanzo, tulikuwa nao katika mitaa mbalimbali na vijiji mbalimbali zinazopatikana ndani ya Kitui County kwa ajili ya harakati, na mashallah watu wengi waliweza kuingia katika dini. Ikawa changamoto ambayo tunaipata kule ni mavazi ya watu wanaojiunga na Uislamu, hasa kina mama, kwa sababu pata kina mama wanaingia katika dini lakini mavazi yao haipendezi, kwa sababu wametoka upande wa pili wameingia upande huu. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hivyo tukachukua fursa hii kufikisha ujumbe wenu ama ujumbe wetu kwa Waislamu. Yoyote yule insha Allah taala angependa kutoa sadaka yake, insha Allah taala mlango uko wazi. Mabuibui, majalibabu, makanzu, nguo za watoto ikipatikana insha Allah taala itawafikia wahusika. Usingoje mpaka ufe ndio nguo yako itolewe ipelekewe maskini, la, ni wakati hii ambao uko hai, nafasi yako insha Allah ichukue kwa ajili ya nusra na kuweza kuwastiri ndugu zako Waislamu, kwani anapoingia mtu katika dini akapata mavazi, akienda kumwabudu Allah, ukawa ndio sababu amestirika, kwa unapata ajiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo insha Allah taala klipu hii ikimfikia Muislamu yoyote, iwe ni Mombasa au ni nje ya Mombasa, insha Allah taala twahitaji mavazi kwa sababu ya kina mama wanaojiunga na dini insha Allah taala, hasa Kitui County. Mara nyingi huwa mnaangalia maeneo ambayo Waislamu wapo Mombasa, lakini sehemu zile ambazo za bara tuko wengi wetu huwa tumesaulika. Kwa hivyo tunaombeni insha Allah taala kila Muislamu akipata klipu hii, tunahitaji nguo insha Allah taala. Namba ya simu ni hiyo inayopita hapo, ukitaka mawasiliano yetu utayaona pale insha Allah taala. Ukitaka kutufuatilia katika YouTube ambaye ni ya kule Ukambani ambaye inasimamia mimi kama mwanaharakati wa da'wa insha Allah taala, utaandika tu Sasaka Da'wa TV, utaona kazi ambayo tunaifanya katika maeneo mbalimbali sehemu za Ukambani, tukijua tuko na Kitui County, Makueni County na Machakos County, na mimi ndio amiri mkuu ambaye nasimamia harakati za dawa sehemu kama zile. Naombeni insha Allah taala hii klipu inapokufikia, tusimameni pamoja kuwasaidia muhalafatil qulub. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile tukumbuke insha Allah taala mwezi wa Ramadhani ukaribu, tunahitaji kadhalika ipatikane futari kwa sababu ya ndugu zetu ambayo wanajiunga katika dini, hasa maeneo mbalimbali katika kaunti ya Ukambani insha Allah taala, ambaye ni Kitui County. Kwa hivyo haya yote ni katika sadaka ambayo inatanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Ramadhani insha Allah taala tunapokuwa imetukaribia, tukumbuke kwamba kuna watu ambao wanahitaji, na hawa watu ambao wanahitaji ni sisi tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo insha Allah taala klipu hii kimfikia Muislamu yote mahali popote alipo, insha Allah taala hajue kuna ndugu zake wanamuhitajia, na wakati ambaye ndugu yako anakuhitajia, basi ni bora Muislamu ukawajibika insha Allah taala. Kwa hivyo tunaona Ramadhani inapoingia, kila mtu anakuwa na mambo mengi, chakula inaingia mpaka israfu, mtu anakula anajisahau, haenda kumwaga, wakati kuna ndugu zako subhanallah wanafutari kupitia maji peke yake, wanafuturu kupitia uji. Na ndugu zako Waislamu, kutoka hapa kwenda Kitui ni jambo ambalo inawezekana. Kwa hivyo insha Allah taala hii klipu inamfikia Muislamu, insha tujiandaeni, insha tukijua kwamba kuna watu wamejiunga na dini na wanahitaji insha Allah. Kwa hivyo klipu hii inapokufikia, hebu Muislamu Bidiika insha Allahu taala na ujiwekee kitu kule akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.